Walipokuwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana. Lakini sisi Tanzania tuna uhusiano mzuri sana na Umoja wa Mataifa. Ilikuwa ni katika uwanja huu hapa hapa ambapo nilikuwa nikihutubia watu wa Dar es Salaam hapa hapa katika uwanja huu, nikiwaeleza shughuli zangu za Umoja wa Mataifa. Huwa nakwenda kule katika Umoja wa Mataifa kupata moyo kidogo katika jitihada ya kujikomboa. Kwa hiyo ukombozi wetu sisi wa Tanzania umehusiana sana na Umoja wa Mataifa. Sisi ni wanyonge na tulitaka katika jitihada zetu za ukombozi tusaidiwe na sauti kubwa ya watu duniani, na sauti hiyo mahala pa kuipata ilikuwa ni katika Umoja wa Mataifa. Tukaitumia vizuri, na wao kwa kweli wakatusaidia vizuri, tukaweza kupata uhuru wetu. Kwa hiyo napenda kutoa shukurani kwa Umoja wa Mataifa kwamba wanakazana kuyakumbusha mataifa yote duniani jitihada ya kuleta haki. Umoja wa Mataifa unaendelea jitihada hii. Jitihada ya kina mama ni jitihada ya uhuru, ni jitihada ya kuleta usawa, ya kuzuia tabia ya makundi fulani kwamba fahari yao wao ni kuwa na watu chini yao. Kama hawana mtu chini yao, wako watu wa namna hiyo, hawana fahari. Awe mbele mwingine awe nyuma, hapo ana fahari. Awe juu mwingine awe chini, hapo ana fahari. Bila hivyo hana fahari. Basi yako makundi hayo duniani, na haki, shughuli zote za haki ni kuzuia watu hawa ambao heshima yao haikamiliki bila fedheha ya mtu mwingine. Kwao mpaka wamfedheheshe mtu mwingine ndipo wapate heshima. Sasa nasema hiyo ndio jitihada, na mimi kwanza ningependa kuitumia nafasi hii kuwaunga mkono na kuwaahidia kwamba tutajitahidi Tanzania mwaka huu na mingine yote inayokuja mpaka hapo tutakapofika mwisho, tutajitahidi kuwasaidia kwa uwezo wetu wote. Lazima tulikubali kwamba kama kuna dhuluma duniani lazima tujitahidi kuiondoa ile dhuluma. Na ningependa vile vile kutumia nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Tanzania kwa jitihada yao, kwa moyo wao wa dhati kabisa. Sasa kina mama duniani ni wapigania uhuru. Hili azimio la Umoja wa Mataifa ni azimio la dunia nzima, kwa sababu dunia nzima kina mama hawana uhuru kamili. Dunia nzima, usidhani ni Tanzania peke yake, pote dunia nzima kina mama hawana uhuru. Tunapitana katika kutokuwa sawa kule, tunapitana pitana, wengine afadhali kidogo, wengine afadhali kidogo, lakini kote duniani kina mama hawajapata uhuru wa kutosha kwa aina mbili. Moja, katika sheria. Moja, sheria zinawanyima uhuru.
Na hilo ndilo zaidi linalosemwa na Umoja wa Mataifa. Kina mama dunia nzima waruhusiwe kupiga kura. Hilo Tanzania ningeweza kujisemea kwamba sisi huko tumetoka zamani. Kina mama wanapiga kura. Eti hampigi kura kina mama? Wanapiga kura. Hilo ningeweza kusema hilo sisi tumevuka. Kuna wengine duniani hawajavuka hapo. Maana dunia bado primitive sana. Kuna wengine bado hawajavuka huko. Hata hilo la kina mama kupata haki ya kupiga kura tu. Wengine hata hilo bado. Umoja wa Mataifa unatuomba kina mama wapigiwe kura. Sio tu kwamba wawe na haki tu ya kupiga kura, lakini waweze kupigiwa kura vile vile. Hilo nalo ningeweza kusema sisi Tanzania hapo tumekwenda mbali kabisa. Wanapigiwa kura. Wanapigiwa kura. Kina mama mahala pengine hawaruhusiwi kabisa kufanya kazi. Wanaambiwa lazima wakae ndani watawe. Wanatawa hasa kwa sheria ya nchi. Sisi hapo tumevuka. Tumevuka. Kina mama Tanzania hawatawishwi na sheria ya nchi. Watawishwa na waume zao, hawatawishwi na. Kwa hiyo huko katika nchi, kwa nchi tungeweza kusema Tanzania hatuna sheria ya kutawisha kina mama sisi. Tungeweza tukasema hivyo. Sasa ubaguzi wa sheria ni mkubwa kweli, lakini ni rahisi kuukwepa ubaguzi wa sheria. Mnapitisha sheria, lakini sheria zile mnaweza hata msizitekeleze. Kwa hiyo upande wa sheria tunaweza tukajitetea, lakini si sheria peke yake, tabia. Tabia. Sasa tabia, kina mama tuna mgogoro mzito kwa tabia kote duniani. Iko tabia ya kuwaweka chini wanawake. Tunapitana pitana. Nilikuwa nashangaa sana rafiki zangu wa Uingereza wameona jambo la ajabu juzi juzi, maana wenzetu wameendelea. Mama moja kachaguliwa kuwa kiongozi wa chama kimoja kule Uingereza. Tangu Adamu na Hawa haijatokea jambo hilo. Limetokea jambo kubwa kabisa hilo. Kubwa sana. Lakini India waziri mkuu ni mwanamke. Sasa tabia ya kuonea wanawake iko mahala pote duniani. Sasa uko ubovu duniani, kama sisi hapa wakati tunahangaika na ukoloni, unapokuwa katika nchi kama ya Tanzania hapa tunatawaliwa na wakoloni. Wanaume tunatawaliwa, wanawake wanatawaliwa. Lakini mwanamke yeye ana mzigo wa pili wa kutawaliwa tena na mtawaliwa mwenzake huyu hapa. Na hasa mnapokuwa mnaumia sana na mtu unataka angalau uonyeshe kwamba ingawa anatawaliwa lakini ubwana haujesha kabisa kabisa, unaweza ukajitutumua sana pale nyumbani. Sasa nasema tunalo tatizo hilo kina mama, moja ni la sheria, moja ni la tabia. Sasa mimi ningependa kusema hivi kwamba si tu mtubane mwaka huu, japo kwa mujibu wa sheria tuko sawa Tanzania. Ukinibana upande wa sheria nitakuruka kabisa, nitasema kwa mujibu wa sheria tuko sawa. Kama kina mama hamuko wengi wa bunge, hamkuzuiwa na sheria Tanzania kuwa bunge. Kwanza nyinyi wengi kuliko wanaume. Tanzania wanawake wapiga kura ni wengi zaidi kuliko wanaume wapiga kura. Ndio. Na sheria haimzuii mwanamke kusimama wala haimzuii kumpigia kura mwanamke mwenzake. Kwa hiyo kwa upande wa sheria kina mama ningewaruka kabisa, nikasema hiyo shauri yenu. Lakini si kweli, nitakuwa naruka bure. Iko kweli yake, lakini si kweli, kwa sababu iko tabia vile vile. Sasa nasema mwaka huu mngetubana wanaume, mngetubana sana. Maana bado ndio tuna uamuzi tunafanya sisi. Bado uamuzi mwingi uko mikononi mwa wanaume. Bunge ni la wanaume, kina mama wamo kama kuruhusiwa ruhusiwa tu. Wamo ushahidi wa kuweza kusema kina mama nao wamo. Nasema hatukuwazuia kwa sheria, lakini tabia inawazuia.
Vikao vya uamuzi vya Tanzania ni vya wanaume. Kwa hiyo tunapovibana vikao hivi ni kwa kweli tunabana wanaume. Sasa mtubane mwaka huu yale ambayo yako mikononi mwetu wanaume kiserikali tuyafanye. Moja ni hilo, wanatukumbusha kumbusha habari za kazi. Kwa mfano kazi ni tofauti na bunge. Kazi kwa mfano mimi mmoja wa watu wa kubanwa, mimi nagawa kazi, makatibu wakuu na wachagua mie wote, nashauriwa, lakini ninashauriwa tu, lakini uchaguzi ni wangu na ninachagua mtu yeyote, wala sio kama bunge. Nikichagua waziri sherti awe mbunge. Kwa hiyo kama hawamo wanaume, wanawake nitawafanyaje? Nitawatafuta wapi? Na hawamo. Lakini makatibu wakuu hapana yeyote nachagua. Sasa kina mama, usawa hauji ili uwe usawa wa kweli mpaka wanaume hawa wanaochagua kazi wakubali kufanya makosa yale yale kwa mwanamke kama wanayofanya kwa mwanaume. Maana yake nini? Nasema hivi, tunao kina makatibu hawa sasa hivi, makatibu wa wilaya. Juzi juzi nimepita, nilipotembea, nimetembea wilaya mbili nilizotembelea zilikuwa makatibu wake ni akina mama. Sasa katika mazungumzo, kina mama hawa wanaendesha kazi vizuri sana. Kaambia tazama, hawa wanaosema hivi hata hawaelewi. Hatumchagui mwanamke ovyo ovyo. Hatuwezi tukachukua mwanamke hivi hivi tu ukampachika ukatibu wilaya. Unamchungua we, ndipo anachaguliwa. Kwa hiyo dhahiri kabisa, huwezi kuchagua mlevi mwanamke. Mlevi unaweza kuchagua mwanamume, huwezi kuchagua mwanamke mlevi ukamfanya katibu wa wilaya hata kidogo. Wanawake lazima watazamwe namna ya peke yao kabisa kabisa. Sasa nasema jambo jema hilo, jema, ni jambo jema sana, lakini bado ni aina moja ya ubaguzi. Hamjafikia hali ya usawa mpaka kosa linaloweza kufanywa kwa mwanamume, kosa lile lile linaweza kufanywa kwa mwanamke. Kwa hiyo hapo ndipo unaposema wanachaguliwa katika hali ya usawa tu. Kwa hiyo unaweza kukuta mama mlevi, unaweza kukuta baba mlevi wako katika shughuli hizo mbalimbali. Sasa hivi hatufanyi. Sasa ni mwanzo mzuri, lakini ni aina ya ubaguzi ile ile ya kumchungua sana mwanamke.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.